Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwa mji wa Shelui uliotekelezwa kwa kushirikiana na serikali ya India umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023. Makofi mengi na vigelegele.
Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi wa Iramba, kama mnavyofahamu, maeneo mengi ya mkoa ya kanda ya magharibi na kati yamekuwa yakikabiliwa na changamoto kubwa ya maji kutokana na kutokuwepo na vyanzo vya maji vya uhakika. Lakini nafurahi leo nimezunguka mkoa mzima, nimemalizia hapa Iramba, hakuna sehemu ambayo nimepokelewa na madumu wala ndoo zikiwa tupu. Nina faraja kusema kwamba swala la maji tumelifanyia kazi ipasavyo na wananchi kwa kiasi kikubwa sasa wanafaidika na kazi iliyofanywa ya upatikanaji wa maji. Katika mradi huu awamu ya kwanza tulitoa maji mwaka 2020 kama ilivyosemwa, bomba kuu kutoka Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Nzega na Tabora na Igunga, lakini fedha zilibaki, yakavutwa maji kutoka huko yalikotoka ziwani mpaka hapa Shelui, na ndiyo mradi huu ambao leo tumeuzindua. Na huu mradi umetumia bilioni 24.47 ambazo bado kuna bilioni 16 zimebaki, na hizo zinakwenda kutumika kwenye usambazaji wa maji kwa wakazi 40,000. Hivyo basi nipongeze sana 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 wizara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa matumizi mazuri sana ya fedha za serikali. Na nadhani huu sasa uwe mfano katika miradi mingine ya serikali, kuwe na umakini katika matumizi ya fedha ili fedha zibakie kuendelea kutoa huduma kwa serikali.